Nikukaribishe katika chaneli yako pendwa kwa leo mkunjufu kabisa. Karibu. Kama wewe ni mgeni na ndo mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi jua umepitwa na habari nyingi sana zenye ukweli, umakini pamoja na uhakika. Kwa hivyo ili usiendelee kupitwa na habari hizo, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu lililopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu katika chaneli yako pendwa. Bwana, leo tuko na habari moja nzuri sana kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Wenyewe nakwambia baada ya dhiki faraja. Kwa hiyo Simba amepitia wakati mgumu sana kuachana na mchezaji ambaye amekuwa kipenzi cha wanachama, mashabiki pamoja na wapenzi wa soka anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, baada ya kutokuwa na makubaliano kati yao, makubaliano mazuri ndo kitu kilichopelekea Mwamba Lusaka kutimkia katika upande wa pili ambako ni Dar es Salaam Young Africans. Watu wengi walihisi ni kama ndoto, walihisi ni kama ndoto. Kwa hivyo basi wameweza kushangazwa sana na jambo kama hili, lakini kwenye mpira ni jambo la kawaida sana kutokea, kwa sababu wachezaji wengi wanatoka sehemu moja naenda sehemu nyingine, na wanatoka maisha fulani naenda katika maisha mengine, ili kuhakikisha tu wanapata faraja na wanapata furaha muda wote ambao wao wanastahili kucheza kutokana na manufaa, kwa sababu mpira ni mchezo wa muda mfupi. Kwa hivyo lazima wahakikishe kwamba wanapata riziki. Unapogombaniwa ndo hapo hapo pa kupatumia ili uweze kupata riziki na kuweza kuangalia mipango mingine ambayo utakayoweza kwenda kuifanya sawa. Kwa hivyo Simba leo hiyo wametamba kutambulisha mchezaji mpya ambaye atakwenda kutambulishwa majira ya saa 7. Katika ukurasa wao hapo wameandika kwamba katika ukurasa wao ambako hapa wameenda kuposti katika chaneli yao ya wameandika kwamba kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka Simba App kwa kupakua na kulipia app ya Simba App na linki wakaiweka. Lakini pia wakasema kwamba kumbuka leo kuna mchezaji tunakwenda kutambulisha mida ya saa 7 mchana. Kwa hivyo leo saa 7 mchana Simba atakwenda kutambulisha mchezaji mwingine ambaye atakayekuwa mwanafamilia wa Wanalunya Simba Sports Club katika timu hiyo. Watu wengi wamekwenda kumuhusisha na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, lakini pia mchezaji kama vile anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu huenda akawa ameshasajiliwa tayari, lakini pia kuna forward vile vile Steven Mukwala huenda akawa ndio sehemu ya wachezaji ambao wanaweza kwenda kutambulishwa katika siku hii hapa ya leo katika klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba namna ambavyo wanasajili wachezaji ambao hawana heji zaidi ya miaka 25 na kuendelea, yaani miaka 30 plus hawana. Wachezaji ambao wanachukua wao wanachukua wachezaji ambao watakaokuja kucheza na kuweza kuchangamsha timu. Tumeona kwa mtu kama Joshua Mutale ana umri wa miaka 22, lakini pia Joshua Mutale ukiangalia mchezaji kama Elie Mpanzu na miaka 24, lakini pia kama huyu Mukwala naye pia ana under 30. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wanachukua ni vijana ambao atakaweza kuja kuwaongezea nguvu katika kikosi chao. Ukiona wamekosa kombe miaka mitatu mfululizo, basi jua ni kutokana na kwamba walikuwa hawana wachezaji sahihi ambao walikuwa wanaweza kuwasaidia kupata matokeo katika wakati sahihi. Kwa hivyo wameamua kufanya maamuzi magumu sana kwa kumwacha Chama na kuweza kuangalia mchezaji mwingine ambaye atakaweza kuja kukaa pale na kulikava nafasi. Wenyewe nakwambia kwamba mashabiki wa Yanga wanatamba kwamba kwa sababu walikuwa wakisema kwamba Chama ilikuwa ni tetesi kila dirisha la usajili anatamba, Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakitamba kwamba wamemsajili, lakini mwisho wa siku anacheza Simba. Lakini sasa hivi Simba wameweza kushindwa kabisa kumalizana Chama na akaamua kutimkia zake Dar es Salaam Young Africans. Watu wengi wamekwenda kuumia kutokana na kitendo hiko, hasa mashabiki wa Simba ambao wenyewe walikuwa wakiamini kwamba Mwamba Lusaka ndo kama vile mtetezi wao hasa katika michuano ya kimataifa, basi atakuwa nao katika wakati wote. Lakini sometimes mpira ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao mtu anahitaji kupata mafanikio ili hata pale atakapokuja kustafu au atakapokuja kuwa nje ya mpira, basi awe na kitu cha kumbukumbu ambacho alikipata kutokana na mpira. Hivyo Chama Mwamba Lusaka ameshaondoka na wao Simba wanatambulisha mchezaji mwingine, lakini mchezaji ambaye anatarajiwa kwenda kutambulishwa huenda akawa ni mrithi wa Chama ili kuwatuliza watu wasiweze kuwa na wasiwasi naye. Huyo Jean Ahoua ni MVP wa ligi ya Ivory Coast kutoka katika timu ya Stella Abidjan.
Zamani ilikuwa ngumu sana kuchukua wachezaji kutoka katika timu hizo, lakini sasa hivi inawezekana kutokana na kwamba watu tayari wameshaanza kuwekeza katika mpira wa Tanzania na ligi yetu inakuwa maybe kuliko ligi nyingi sana ambazo zilikuwa zimetupiga hatua ya mbali kwa kipindi hiko. Tumeona kwa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa MVP wa msimu uliomalizika, naye amekuja amefanya vizuri katika ligi ya Bongo, lakini sasa hivi ni zamu ya huyo niliyekwambia Jean Charles Ahoua, huenda kama atakwenda kusajiliwa na Simba naye aje aonyeshe kitu ambacho alichokuwa nacho katika miguu yake na kwenda kuisaidia Simba kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hivyo Jean Ahoua huenda ndio mchezaji ambaye anatajwa kwenda kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba katika siku hizi hapa, katika siku hapa ya leo. Kama atakwenda kutambulishwa, basi rasmi itakuwa ni pendekezo la kwenda kuziba nafasi ya Chama, kwa sababu na yeye ana uwezo mkubwa wa kucheza. Hata Chama alivyokuja Tanzania hakuna aliyemfahamu sana, hakuna aliyezania kwamba Chama anaweza akafanya vizuri, kwa sababu watu hawakuwa wanamfahamu. Kipindi hicho Kichuya akiwa anawika, lakini Kichuya baadaye akaanza kukaa benchi na akaanza kupotea. Emmanuel Okwi alikuwa na ufalme Simba, lakini ufalme wake wote ukaondoka kutokana na uwepo wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, Triple C. Sasa nao anakuja mwingine baada ya Chama kuondoka, tuone je nini atakuja kufanya katika klabu hiyo, au atakwenda kuendeleza kile ambacho Chama alikuwa akifanya, kwa sababu Chama alikuwa kama vile ndo mtetezi ambaye katika kipindi ambacho Simba unakuta wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kwenda kubadilisha game, basi anatokea Chama anakwenda kuwa game changer kwa sababu ya ule uwezo wake, ana skills kubwa, mzee wa Locomotive Vent. Kwa hivyo Yanga wameweza kupata mtu ambaye atakaweza kwenda kuwasaidia pia, ni mmoja ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba Chama ni mchezaji mkubwa, lakini hata yeye alivyokuja hakuna aliyemzania kwamba angeweza kufanya yote haya aliyofanya wakati yuko na Simba. Ameweza kuwa na career nzuri sana akiwa na Simba, kwa sababu Simba ameweza kwenda kufunga magoli mengi mpaka anaingia katika orodha ya wale watu wafungaji ambao wako katika orodha ya kumi na amini, ukichukua wachezaji 15 bora wafungaji, yeye yuko nafasi ya 11. Kwa hiyo si mbaya kwa mchezaji kama Chama kuweza kwenda kufika katika nafasi kama hiyo, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye anafunga katika michuano sana ya kimataifa. Kwa hivyo yeye wafungaji bora wa muda wote, na yeye yumo na magoli yake hayo 22. Kwa hivyo tena tukaangalia mchezaji gani atakwenda kutambulishwa na mchezaji huyu atakuwa anacheza nafasi gani, basi ni swala tu la muda. Baki na sisi hapo, utakwenda kujua kila kitu, kwa sababu sisi tutakujuza kila kinachoendelea kutokea hapo, lakini pia utakwenda kujua nani ametambulishwa na atakuwa anacheza namba ngapi, na kiufundi kabisa atakuwa sehemu gani ambalo yeye ndo anaweza kwenda kulifanyia kazi zaidi kuliko sehemu nyingine. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.